Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Baad, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala, kwanza ni kuombe usiache kusubscribe hii channel na kulike, kushare na kucomment. Basi mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu tena tuweze kushare, lakini tuweze kupata masomo kemkem na fawaidi kupitia chaneli yetu hii tukufu na chaneli pendwa kabisa insha Allah. Leo insha Allah tutajifunza tena somo muhimu, somo ambalo insha Allah taala ni somo adhimu kwa yule ambaye anakuwa ni mwenye kuwa na kuteswa na wasiwasi, wasiwasi wa kichawi, wasiwasi wa kijini, wasiwasi wa kishaitani. Maanake moyo wako ukishakuwa na wasiwasi tu, basi ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa ovyo na hakiwezi kuwa sawa kamwe. Ndio pale unakuta mtu kila analofanya basi yeye anahisi tu kwamba amelogwa, analofanya anahisi tu kwamba ametiwa vifungo. Basi yeye wasiwasi kuwa tunashaka katika jambo hili na kufanya kwamba usifanye mambo yako kwa weledi, kwa kuwa ushaitikadi na ushaamini kabisa kwamba mimi kila nalofanya haliwezi kuwa, kwa sababu tayari mimi nishaharibiwa, mwili wangu usharogwa, mbona naotaota hivi, mbona nakuwa kuwa hivi, yani hivyo. Kwa hiyo wasiwasi sio mzuri sana na wala sio mzuri kabisa, ambao wasiwasi wenye kusababishwa na watu na majini. Kwa hivyo inshallah, ili kutoa hilo, basi leo tutaweza kusoma hilo somo la kuweza kutoa wasiwasi. Kikubwa fuatilia vizuri kwa makini somo hili na darasa hili uweze kufaulu, uweze kufanikiwa na kufika. Nafikiri hizo unazoziona hapo ni herufi katika herufi za hijaia. Ziko he hizo, he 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 he, mwisho na he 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 he. Hizo he hizo ziko 20 na hizo he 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 hizo ukiziangalia ziko saa 6. Afu chini yake lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu alkhaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Surati Hashri aya ya mwisho kabisa, aya za mwisho kabisa zile. Kwa hiyo ndo unaandika hizo, kisha utatia, ushaziandika tayari, unaziweka katika asali, unatia katika asali, yeyushe, ushayeyusha tayari basi maana yake umeandika kwa miski na zafarani, afu utaweka katika asali, utayeyusha kwa asali, changanya na asali, afu utakuwa ni mwenye kula tu, utakuwa ni mwenye kulamba kwa muda wa wiki 2 inshallah. Tatizo la wasiwasi wa shetani itakuwa ni lenye kuondoka. Kumbuka kwamba unapokuwa na tatizo hili, hakika wewe maisha yako yanakuwa hatiani katika namna ya kutoweza kupiga hatua. Unapokuwa na wasiwasi, maisha yako yako hatarishi katika namna ya kufukarika. Unapokuwa na wasiwasi, maisha yako hayotokuwa vizuri na hutoweza kufanya vizuri katika harakati zako, tahadiyati mbalimbali za utafutaji. Jitahadhari, jitahidi, jitahidi, jitahidi sana usiwe na wasiwasi. Hata wewe mtabibu, hata wewe nani, ukishakuwa na wasiwasi katika nafsi yako, na wasiwasi hichi ninachokifanya sijui kwamba kitafaa, sijui kwamba kitafanikiwa. Ukishakuwa na hii ni adui wa maendeleo katika maisha yako, lakini na mafanikio katika mambo yako. Jitahidi sana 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 usije ya jambo hili na tatizo hili liweze kuondoka. Wasiwasi ni maradhi ndugu yangu, kama ilivyokuwa maradhi mengine. Usipe nafasi jambo hili na tatizo hili la maradhi likashamili na likaenea katika mwili wako na katika nafsi yako. Allah anasema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nafikiri ipo hii sura kabisa ambayo ilikuwa inaelezea utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kujilinda kwa Allah kutokana na vitimbi vya wasiwasi huo ambavyo ni vitimbi vinavyosababishwa na majini na watu wa hakadha na mengineyo ambayo kuzungumzwa ndani hii sura. Almuhimu kwamba jitahidi, jitahidi, jitahidi wasiwasi asienee na asishamili katika kifua chako.
Hata mgonjwa, kwa sababu wapo wagonjwa wengine unamtibia, lakini tayari kashatiwa maradhi katika moyo wake, katika nafsi yake, basi dawa anayotumia mara anakuwa kwamba ana wasiwasi kwamba dawa hii inakuwa sijui nitapona mimi. Hii anakuwa na fikira yani ambazo inapelekea kwamba hata dawa kweli anazotumia zinakuwa ufanyaji kazi kwake inakuwa ni mgumu sana. Mwingine anakuwa na wasiwasi, nahisi leo nitakufa, kesho nitakufa, mpaka inafikia hatua mtu anatoa shahada kabisa, ni anadhani anajua anaondoka. Kwa hiyo mamlaka ya kutoa roho, ya kuondoka kwa roho ya mwanadamu, ya mtu, ya kiumbe, yako mbele ya Allah na katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Kwa jitahidi sana ndugu yangu, wasiwasi asiweze kuchukua nafasi katika nafsi yako. Mimi ni kutakia kila la kheri, lakini pia ni kuzidi kusisitiza usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Namba yangu ya simu ndio kama hiyo hapo, 0765323307 WhatsApp hiyo, tafute kwa namba hiyo, basi inshallah kila kitu kitaenda vizuri. Lakini pia Facebook Jureej Tiba Asilia, huku kwenye Instagram Jureej Ruhaniyyaat, lakini kadhalika Twitter kule unaweza ukaandika pia tu Jureej Ruhaniyyaat, unaweza kunipata. Basi niulize swali lolote tu, basi inshallah uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tutasaidiana kama uwezo wa kusaidiana upo, kama haupo tutajua jinsi gani tufanye ili tufikie lengo. Basi nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah na amani yake izidi kuwa nanyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Baad. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala, kwanza ni kuombe usiache kusubscribe hii channel na kulike, kushare na kucomment. Basi mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu tena tuweze kushare.